Inawezekana ukiambiwa neno uwekezaji ama neno uwekezaji, unawezekana pia ukajichukulia kawaida ama ukajichukulia poa. Hakika kuanzia sasa wewe ni mwekezaji. Unajua kiasi cha shilingi 10,000 tu unaweza kuwa mwekezaji. Haya yote yanapatikana hapa kwenye banda la fedha katika maonyesho haya ya 49 kimataifa ya kibiashara hapa taasisi ya uwekezaji ya UTT AMIS ambayo inahusika na uwekezaji wa masoko ya fedha sambamba ya soko ya mitaji, wanatoa elimu kubwa na nzuri kuhusiana na swala la uwekezaji. Mimi ni Idi Monga, hii ni Ndalini Media. Tumekuja hapa kuweza kuwa njia rahisi ama sisi kuwa daraja la wewe kuweza kupata elimu na kuwafahamu UTT AMIS hawa wanashughulika na kitu gani. Karibu. Na sasa nimefika kwenye banda la UTT AMIS kama ambavyo vile hii ni taasisi ambayo inahusika na uwekezaji wa mitaji ya fedha sambamba na mitaji ya masoko. Hapa nimekutana na mwenyeji wangu Pamasi Boss ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha mauzo ya masoko kutoka kwenye taasisi huyu ni Martha Mashitu. Habari yako Martha?
Salama kabisa ndugu mtangazaji, karibu.
Asante. Inawezekana Mtanzania wa kawaida na ndio ipo hivyo atakuwa anajiuliza akiwekeza na UTT AMIS anapata faida gani?
Kwanza unapowekeza kwenye mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja, sisi tunakusaidia wewe Mtanzania kwenda kufanya uwekezaji kwenye masoko ya fedha na mitaji, ambayo ukiwekeza maeneo haya inatoa faida shindani ukilinganisha na uwekezaji kwenye maeneo mengine kwenye soko, lakini pia inakupa ukwasi wa hali ya juu. Kwenye mifuko yetu yote ina ukwasi wa hali ya juu, yaani unapotaka kuweka fedha, ukitaka kuzitoa unazitoa kwa muda wote unaojisikia, lakini pia kuna mifuko ambayo inatoa gawio kwa mtu ambaye amestaafu au mwenye kipato ambacho anakipata kipato kikubwa kwa mara moja, akiwa anawekeza kwenye mifuko yetu, akiwa anapata lile gawio, basi linamwezesha kuendesha maisha yake vizuri kabisa. Lakini pia usalama wa hali ya juu, anapowekeza kwenye mifuko yetu anapata usalama wa hali ya juu. Sehemu tunazowekeza zote ukiangalia zinaratibiwa. Lakini pia faida nyingine kubwa, anapata nguvu ya majadiliano, kwamba akienda kuwekeza yeye mwenyewe, wakati mwingine akiwa na kiasi kidogo cha fedha inakuwa ni changamoto, lakini akienda kuwekeza through mifuko ya uwekezaji wa pamoja anapata nguvu ya majadiliano, hivyo uwezekano wa kupata faida kubwa zaidi kuliko akienda yeye mwenyewe ni mkubwa. Lakini pia anatawanya athari za uwekezaji, kwa sababu sisi tunavyowekeza tunawekeza maeneo mengi, hatuendi kuwekeza mayai yote kwenye kapu moja. Ukiwekeza mayai yote kwenye kapu moja, basi kwa hiyo tunatawanya ile athari za uwekezaji, hivyo tuna uhakika zile sehemu tunazowekeza zote zinaleta faida, na kwa kweli mifuko yetu imekuwa ikitoa faida shindani mpaka sasa kuanzia asilimia 10 mpaka 15 kwa mwaka. Hiyo ni faida shindani ukilinganisha na uwekezaji mwingine kwenye soko wa aina hiyo.
Inawezekana mwananchi wa kawaida kama nilivyo mimi nitakuwa najiuliza, inahitajika kuwa na mtaji kiasi gani kuweza kuwekeza na UTT AMIS?
Kwa kweli sisi tumejaribu kabisa kushuka kwa wale wawekezaji wa chini kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuanza mathalan, unaweza kuanza kwa shilingi 10,000. Sasa hii 10,000 hii unaweza ukaiona ni ndogo, lakini hiyo ukiweza kuidunduliza kidogo kidogo, mtangazaji, unaweza ukaona hata Mtanzania aliyoko nyumbani au aliyoko hapa, tunawakaribisha wapite kwenye banda letu tuzungumze. Kwa hiyo kuna mifuko ambayo unaweza kuanza kwa shilingi 10,000, kuna mingine unaweza kwa shilingi 100,000. Kuna huduma ya usimamizi wa rasilimali ambao wealth management yenyewe ndio kidogo unaweza kuanza kwa shilingi milioni 100, lakini unaweza ukaona kuna huyu ambaye anaweza kuweka shilingi 5,000 kwa siku, na yeye tunaweza kumaccommodate akaja akafanya uwekezaji. Na mifuko yetu hii mimi napenda kusema tuitumie kama mbadala wa wastaafu. Kuna watu ambao hawana ajira rasmi, wanaweka wapi fedha zao ili baadaye unapokuwa huna nguvu ya kufanya kazi.
Wengi wa aina hii.
Sasa ukiwa ambapo huwezi kufanya kazi, kwa hiyo ukiwa na akiba yako hii ukawa unapata ile mifuko inayotoa gawio, basi unaweza kuishi maisha ya staa. Ndio.
Na wakija hapa Sabasaba au mtu ambaye hajafika kwenye banda la UTT AMIS anakosa nini?
Hapa atapata huduma zote kama tu amefika kwenye ofisi zetu zilizoko Sukari House au zilizoko Kahama au zilizoko Morogoro, zilizoko Mwanza, Arusha, kwa sababu hapa ataweza kufungua akaunti kwa yule mwekezaji mpya. Lakini mwekezaji ambaye ndio mpya kabisa hajajiunga na huduma za SimInvest ataweza kujiunga na huduma ya SimInvest, lakini pia ataweza kuhuisha taarifa zake. Na kuta mtu amebadilisha akaunti, amebadilisha namba ya simu, anaweza kaja hapa tukamhudumia. Wengine wamesahau pini zao zile kwa ajili ya kuangalia salio lake, jinsi ambavyo mtaji wake unakwenda. Akija hapa tunaweza kureset pini yake, lakini pia Akija hapa kwa yule ambaye alikuwa hajakamilisha usajili, amefungua tu akaunti kwenye simu ya mkononi, akija hapa tunazo fomu kama unavyoona mwekezaji wamejaa hapa wa Tanzania weo
Ndio uwekezaji.
Hawa ni wawekezaji kama unavyowaona wenyewe wakiwa wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo wakimaliza hapa kila kitu wanakuwa wamekamilisha usajili wao, wanakuwa wako huru, wakitaka kutoa fedha zao wanaweza kufanya hivyo wakati wowote. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wakaribie hapa tuzungumze uwekezaji.
Yaani hapo mambo ni uwekezaji.
Hapa ni uwekezaji na faida nono.
Nikushukuru sana Martha Mashiki. Mwanzo wakati ninaanza kwenye kipindi hiki hapa kwenye banda ya Wizara ya Fedha ambapo ipo taasisi hii ya uwekezaji wa mitaji ya masoko pamoja na hitaji ya fedha kwa maana ya UTT AMIS, ilikuwa inaitwa ndugu mtangazaji. Sasa naondoka kama ndugu mwekezaji, na ni kitu rahisi tu kuwekeza. Nilikuja na shilingi 10,000, nilidhani hii fedha isingekuwa na msaada wowote, nilijua inahitajika niwe na mtaji mkubwa zaidi ili niweze kuwekeza na UTT AMIS. Kumbe kiweza shilingi 10,000 tu, yani 1,000 moja zikiwa 10 unaweza kuwekeza na wewe nikaitwa mwekezaji kama mimi ambavyo ninaitwa mwekezaji. Ndalini Media Neville Iminonga. Haya ni maonyesho ya 49 ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama.